Bana, kuna mengi sana yamekuwa yakitokea kwenye mitandao ya kijamii wakizungumzia zaidi kuhusiana na Poshy pamoja na Diamond Platnumz kwamba huenda wakawa na mahusiano ya chini chini, huenda tayari alishaundwa au tayari yapo na yanaendelea, kwa sababu wanasema urafiki wa Poshy na Diamond Platnumz umeanza lini, au urafiki wa Poshy na WCB umeanza lini mpaka kufikia time kwenye ile party ya birthday party ya Tanasha na Mama Dangote, Poshy kuwekwa kama ndo yeye, yani ndo mfungua champagne, unajua. So ni mengi sana yamekuwa yakizungumziwa kuhusiana hawa wawili, ukaribu wao na familia hiyo ya Diamond Platnumz. Sasa watu wanasema huenda ikawa Diamond Platnumz kidogo na yeye pale ana enjoy au anakula kitu, kwa sababu ni kwamba vile tunavyomuona Poshy na jinsi anavyofahamika, watu wanamuita mrembo msomi, na ni kweli Poshy ni mrembo msomi. Yaani kuna warembo wengi lakini lile umbo lake tu tunasema hivi Diamond hao anamwachaje Poshy kwa mfano na vitu vingine kama hivyo. Kama tunavyofahamu Poshy ni mwanadada mrembo ambaye ana umbo fulani hivi amazing ambalo watu wengi sana humshangaa na wengi sana huwa wanasema huenda kuna madawa anayatumia kwa ajili ya kujiongeza, lakini mwenyewe alishawahi kukiri kwamba hapana, alizaliwa hivyo, hakuna madawa yoyote anayotumia kuongeza shepu au muonekano wake na mambo mengine kama hayo bana. So Poshy ndo kashushwa vile alivyo, kaumbwa. Yani ndo vile Mungu kamuumba jinsi alivyo. Sasa sijui mwenzetu kaumbwa na udongo gani wallahi. Bana, iko hivyo kwenye birthday party ile, kwenye ile party alikuwa akionekana sana yuko karibu na ile familia mpaka wakaenda pale kusalimiana, wakakumbatiana na mahagi na vitu vingine kama hivyo. So wengi sana wakasema kwamba huenda hapa kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu kwa akili ya kawaida inaweza ikawa. So watu kupitia hilo bana, kupitia ile tukio ndo hivyo mpaka leo hii watu wamekuwa wameongelea sana kuhusiana na Poshy pamoja na Diamond Platnumz. Na leo hii vile vile pia imezungumziwa sana kwa sababu kuna video fulani hivi ambayo Diamond Platnumz ameposti, kuna ka video ka clip fulani imeonekana kama anacheza wimbo fulani hivi anakata mauno, ndo hapo bana watu wale peji za udaku wakazusha wakasema, oh jamani, wakubwa kweli wanafaidi. Mnaona miuno hiyo aliyopewa Poshy, yani kwamba pale Diamond alikuwa anaonekana kumbe eti anamchezea Poshy, wakati yeye ameposti tu vile kwa starehe zake kujiburudisha yeye, kuwaburudisha mafansi wake. Ila ndo hivyo, huyu kwa upande wake Malkia wa Udaku akasema, jamani jamani, mwe wakubwa wanafaidi jamani, mnaona miuno aliyopewa Poshy. Nikiwa mkubwa nataka niwe kama Diamond Platnumz. Kwanza amejua kuchagua mtoto chuchu saa 6 hipsi sasa, ui kama lote huyu akivua nguo tu kaka unaweza ukamwaga koji kabla. Mungu wangu, mambo mengine haya kuyasoma. So ndo hivyo bana, ndo iko hivyo kwamba inasemekana kwamba huenda Diamond Platnumz akawa na mahusiano au akawa na date na Poshy, though haijawa kiuhalisia zaidi, kwa sababu kama unavyojua Watanzania vile ambavyo wanapenda sana kuzusha maneno, wanapenda sana kuongelea mambo ambayo hawayajui wala hawana uhakika nayo. Kwa ndivyo ilivyo, watu wengi wanasema ni hivyo, huyu anasema kwa upande wake wakubwa wanafaidi. Lakini Karima Story naye kwenye ile picha ambayo Poshy alikuwa anacheza mziki pale na familia ya Diamond Platnumz, Karima Story akasema jamani, mmemwona anayependa show, mmemwona anayempa show Diamond Platnumz kipindi hiki ambapo Tanasha ni mjamzito, alafu na mama yetu Mama Dangote anajua hilo na yeye ndo mfungua geti. Hapa Tanasha elewi kitu, maskini atashtuka tukio lishapigwa. Kaka utakufa, atakufa kwa ngoma huyu jamani. Yeye Karima Story ameamua kusema hivyo kwamba yani huenda kwa kipindi hiki hapa hii Tanasha alivyokuwa mjamzito na mambo mengine kama hayo, huenda huyu Poshy ndo yani ndo hivyo anakula bata, wana enjoy sana na Diamond Platnumz kwa mambo ya chumbani, kwa mambo ya ndani, kutokana na kwamba si unajua tena mtu akiwa mjamzito. Yani hata ule yani unajua sijui nizungumzie kwa lugha gani, ila najua mnanielewa. Watu wengi sana wanapenda kuchepuka endapo wakiwa wajawazito. Sielewi ni kwa sababu gani, ila ndo hivyo. Na hapa tena imesemekana kwamba huenda Diamond Platnumz kipindi hiki Tanasha akiwa mjamzito, huenda ndo huko yuko na Poshy na mambo mengine kama hayo. So Na inasemekana kwamba huyu Mama Dangote eti anajua hilo kwa sababu yeye ndo mfungua geti jamani. So Tanasha atashtukia tu siku pap kitu kinazungumzwa. Alafu nimeona kitu huwa inazungumzwa, imezungumzwa sana kwa muda mrefu sana. Kutoka wanasema jamani, Tanasha hala hala, wewe ukae tu, yani ukae mguu pande mguu sawa, kwa sababu lolote ile inaweza ikatokea muda si mrefu kuhusiana na Poshy pamoja na Diamond Platnumz, kwamba chochote kile kinaweza kikatokea, kwa sababu imezoeleka hivyo kwamba Diamond hawezi akakaa na mwanamke ambaye, yani mwanamke ambaye atakayemzalisha Diamond huwa ana maisha marefu na yeye. Yani ni kwamba ndo ile kama umegundulika mtu una virusi vya ukimwi, kwamba unakuwa unaishi kwa matumaini. Kwa ndo hivyo yani Tanasha ameambiwa kae standby kwamba aishi tu kwa matumaini yeye, lakini hana maisha marefu na Diamond Platnumz, kwamba akijifungua tu yani hivyo yani. Alafu Diamond haonagi kazi sana kuwaacha watu ambao hivyo wamezaa naye, no matter wamekaa kwa muda mrefu gani kiasi gani kwenye mahusiano, yeye huwa tu anaacha atakapoamua. So hapo huenda Tanasha anatafutiwa kosa la maana tu ili atakapojifungua tu, na sasa hivi miezi 7, na maana tunasubiri miezi kama miwili hivi mtoto aweze kuzaliwa. Yaani mtu ambaye kidogo alivumilia mpaka akamzalia watoto wawili ni Zari the Boss Lady jamani, jamani. Yule mama alivumilia mpaka akaamua kumzalia watoto wawili, lakini kiko wapi? Bana, lakini ndo hivyo inavyosemekana kwamba huenda ile alikuwa chaguo lake, ila sasa hivi kwa kuwa hawa wanaendana, hapo sijui Diamond ana umri gani, ila Tanasha bana katimiza miaka 24 juzi, kwa huenda wanaendana endana hata umri, mambo yao, matendo yao na mambo mengine kama hayo, huenda ataamua kufunga pingu za maisha na huyu Diamond Platnumz ataamua kufunga pingu za maisha pamoja na Tanasha. Hakuna mtu anayefahamu, ila kitu ambacho kinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ukaribu uliopo kati ya Poshy pamoja na Diamond Platnumz. Alafu watu wanazusha tu. Unajua bana, mimi sikuona ukaribu wowote zaidi ya ile kwenye party. Alafu kwenye party huwa wengi tu wanaalikwa. Kwa huenda mwingine akawa rafiki wa Diamond, huenda mwingine asiwe rafiki sana, huenda ndo hivyo yani. Sasa watu wakawa yani hawakutegemea kumuona nani Poshy maeneo yale, ndio maana watu wakaanza kusema Alafu mara nyingi sana alikuwa anaonekana yuko karibu sana na familia ile, mara kwenda kusalimia, mara kufanya nini, ndio kucheza muziki, walikuwa karibu karibu sana. Ndio maana watu wameweka kama question mark fulani hivi kwamba inakuwaje hii familia kuwa karibu na huyu Poshy, yani kuwa karibu na Diamond Platnumz, haya mambo yametokea wapi na lini na yalianza hii, unajua. So kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakizungumziwa kuhusiana na hii couple, na watu wengi wanasema kwamba mahusiano ya Diamond na Tanasha huenda yanaelekea ukingoni. Tusubiri tu ya miezi miwili mtoto apate kuzaliwa, ambaye tunatarajia kupata mtoto wa kiume. Hatujui jina atapewa jina gani, na hivi sasa tunasubiri tu, na hisi siku si nyingi atakufunguliwa akaunti yake Instagram, kwa sababu hata Tiffah Imini alifunguliwa akaunti Instagram hata kabla hajazaliwa, alivyojulikana tu jinsia gani tayari mtoto akaunti kafunguliwa. Bana, na hapa tusubiri ese, sasa hivi tutaanza kuona mambo yanaanza kupikwa kwa ajili ya kumpokea baby boy. Bana we Tiffah Imini, utazidi tu kwa juu, utabaki tu kileleni kwa sababu ndio wewe mtoto pekee wa kike kwa Diamond Platnumz. Kwa yani mwache tu baba enjoy na maisha, afanye nini hakusahau, lakini najua ipo siku atakurudia kwa sababu wewe ndo mtoto wa kike, na mtoto wa kike ndo kila kitu. Unajua kwenye familia mtoto wa kike ni raha sana kuwa na mtoto wa kike. Najua mnaelewa. Kwa hiyo yani ndo hivyo, japokuwa sawa Diamond hayuko sana kwa watoto wale ambao amemwacha na Zari, amewacha nao Zari kwa sababu ya Zari kufanya nani zake, chuki chuki zake, kumblock hadi kwenye akaunti za watoto, lakini inasemekana kwamba ipo siku tu Diamond atarudi kwa watoto wake, kwa sababu kama huyu ni yeye ni mtoto wa kiume, ina maana mpaka sasa hivi Diamond ana mtoto mmoja tu wa kike, wengine wote ni madume. Kama tunavyojua kuna yule Nillan, tunajua tuna yule Dylan wa nani wa Hamisa Mobetto, na huyo mwingine tena anakuja inasemekana ni wa kiume, atakuwa watatu, na maana watatu atakuwa wa kiume, then mmoja atakuwa wa kike. Kwa jumla Diamond anatarajia kuwa na watoto wanne hivi karibuni, lakini usistaajabu ukasikia lingine huko kwamba mtu anasema kwamba wao ana mtoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu hata kwa Zari alipojifungua Nillan tulikuwa tunajua wao ni Nillan. Baada ya muda kidogo huku bado Nillan akiwa mdogo sana sana, huku tukaja kufahamu kwamba Hamisa Mobetto kaja kujitokeza akasema na mtoto wa Diamond. Kwa lolote ile inaweza ikatokea. Huyu ni star wetu bana, hapo star ni star, unajua. So anaweza tu akafanya lolote lile, mtoto anaweza akajitokeza akasema jamani, mimi na mtoto wa Diamond. Hayo yote huwa yanatokea, lakini ndio hivyo bana. Poshy ameonekana sana kulabata sana kwenye familia ya Diamond Platnumz, kwa ukaribu ambao umeleta mashaka sana kwa watu wengi sana. Je, nini mtazamo wako, nini maoni yako? Unahisi ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Poshy pamoja na familia ya Diamond Platnumz, au unahisi ni kweli Diamond kidogo anachepuka chepukia kwa Poshy au ni vipi? Na kuacha uhuru wa kuweka maoni yako hapo, vile vile na like, usisahau kushare na kusubscribe. Sina la ziada, ni kutakia wakati mwema.